Yes, hello, hello. Hello everyone. Hello everyone. Yes. Hello, hello. Nawasalimia sana. Nawasalimia sana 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 kila mmoja pahali ulipo na kila pahali ulipo dunia hii, sema Mungu ni mwema. Yes, ni mimi wenyu Ndolo. It's another good day. Na ningependa tuzungumze maneno mawili ama matatu ndio tuweze kuendelea inavyofaa. Yes. Kwa siku ya leo ningependa tuweze kuzungumzia maneno mawili ama matatu kuhusu vile tunavyoendelea, na kwa kusema kweli naona hatuendelei vizuri. Kwa kusema kweli hatuendelei vizuri. Sasa the reason why I'm here, niliwaambia iwezekane ama ikose kuwezekana, I want to try to solve ile shida imekuwa mbele yangu ama yetu sisi wote YouTubers including you fans. Na sijakuja kwa njia ya vita, ningependa unielewe. Ningependa kwanza tukue na wakati mwema wa kuweza kurekebishana. Otherwise, what do I mean? Nataka tusaidiane kubadilisha kila mmoja wetu. So pahali ulipo, ningependa uweze kushare hii video, kulike, na kama uja subscribe tafadhali weza kusubscribe channel ya Dr. Bumba 001, na msalimie mwenzako pahali ulipo ambaye uanga unaongea naye sana, umwambie badilika uendelee kuishi, ama badilika ndio uwe mfano mwema kwa wanao grow ama kwa wanaotutazama, ili tuweze kuwa mfano mwema kwao. Kuna maneno hapa kwa channels nimeweza kushuhudia mimi mwenyewe maneno yenye yanatoka kwa mdomo yetu na pia comments ambazo zinachangia vita kuendelea. So tunakaa ni kama watu wajinga. Ningependa mnielewe sana hapo because ukini overstand, kwa kusema kweli hatutaweza kwenda pamoja. Sasa hapa kuna mambo kadhaa ningependa kukutajia ili uweze kuelewa nataka kuongelelea nini. Jambo la kwanza, matamshi yenye tuko nayo. Number one, kuna maneno tunaongelelea sana ama kutaja inaonyesha shida yetu hapa. Kitu ya kwanza, kuna jambo ambalo tunaongelelea sana ya ngono. Tunataja haya maneno kwa ukumbafu kama kunyonga. Kunyonga. Jambo la pili, kinywero. Ni maneno mbaya, kinywero. Number 3, mjulus. Number 4, msolombo.
Number 5, kisusu. Yeah, hiyo sio maneno ya maana sana. Na namba ingine, neno lingine ambayo nimeacha, namba 6, na si ati ni jambo ambalo halifai kufanywa, lakini tunalitumia kwa mitandao ambapo haifai, kudinya. Yes. Kwa nini nikaona ni vema tuongelelee haya maneno? Na jambo kuna bado kuna jambo lingine ambalo liko hapo, acha niendelee kuongeza. Kuna jambo lingine nijumuishe kwa kusema body shaming. Body shaming. Na kuna mpaka namba 8. Mambo ni mengi tunayozungumzia huku kwa mitandao, na kando na hiyo, yani kuna mpaka ile tunaita provoking. Yeah, provoking. Eh? Kuna hata namba 9, kuna underrating. Una underrate mtu, eh? Underrating. Sijui kama kuna ya 10 pia wewe ungeweza kunisaidia pale. Yeah, standards. Yeah, life standards. Standards. Wacha tufikishe hapo namba 10. Yes. Pale kwa mitandao nimeona tuko wazuri sana, but tukiendelea hivi, I'm telling you, mbinguni ni view once. Can you repeat after me? Tukiendelea hivi, mbinguni ni view once. So nikijumuisha haya maneno yote inatunufaisha na nini? Kuna masomo gani inatusomesha? Kitu ya kwanza, kutajataja hii maneno kama kunyonga, kinywero, mjuru, msolombo, kisusu, nini, kudinya, inaonyesha upumbavu wetu, ambapo inaonekana ni kama sisi sahii ndio tunaanzisha hizo mambo, na ni mambo ambayo inatendeka kwa maboma ya watu kila siku, kwa ndoa na kwa mahusiano ya mapenzi, na watu wanakaa kimya. So I don't know the reason why tunaweza kuwa tukikuja hapa, nikiwa mmoja nilifanya makosa na mnisamehe, niwaambie mnisamehe tena, na ningetaka hata wale wengine waweze kuacha. Tukuje kuongelelea mambo kama hii kwa mitandao ambayo hii sio yenye ilikuwa mlengo wakati tulikuwa wote pamoja tukiwa marafiki, tukakuja kugawanyishwa na mambo. Hata wewe fan ukiwa pale ukisikiza, hakuna kitu inakunufaisha ama ininufaishe ama mwingine. So ningependa sana sana wakati tunaongea, ningependa tu tukue na adabu, tumalize haya maneno. Pia wewe fan pale ulipo, kucomment mambo kama haya unataja hapo na kuongelelea negativity kuhusu mtu mwingine, please, ningependa ujue unaongelelea mtu ambaye hamujuani, unamuonanga tu kwa mitandao, tafadhali. Na kwa wale ambao mimi wameweza kukutana na mimi personally, nashukuru sana, manake unaweza fikiria ni kama watu wangapi wameweza kumeet Ndolo pahali yako Thika. Siko hapa kutaja wenye wamewahi nikuta Ama wamenipigia simu wakaniambia nipate hapa hapa hapa, na wakajua kweli boy mdogo ni kweli ni yeye huyo real Ndolo. So nataka tufanye hivi. Kwa nini? Manake hapa kuna milengo mingi ambayo tunaweza anzisha iweze kunisaidia. Usikuwe tu pale unapiga makofi vile kinaendelea kuumana, tafadhali. So ningeomba tu pale kwa comment section, please punguza matusi na kuonyesha hizi maneno ambazo tunajaribu kutaja, tunajaribu kueleza hapa. And then kuna kitu ingine number 7, body shaming. Kila mtu aliumbwa na Mungu kwa maumbile yake tofauti na mwingine, lakini sisi wote ni binadamu. Hello, sijui kama unaniona vizuri ama mimi nikuangalie vizuri. Okay, acha nivae tu vile inafaa. Tumesema tukae kwa adabu. Body shaming ni jambo mbaya sana, manake most of us huanga tumejikubali vile tuliumbwa. For example, nilisema nikisema jambo natakanga kwanza kupeana mfano na mimi. Kuna watu pale ni fans na pia kuna YouTubers wengine huanga wana ni body shame. Kuna hawa unaona wanajifanya ni marafiki, but when he or she is commenting or talking the worst thing kuhusu Ndolo, nilisikia kuna watu wananiita mafurumbanya. Unajua kuna watu wametamani kuwa nazo hiyo mwili na hawana, so mimi najipenda, wacha sijajiumba tafadhali, na mi sina chuki na vile wewe unaonelea uendelee kunitajataja kwa njia kama hiyo, ni sawa tu, manake kuna watu wako huko wanajaribu kwenda kunywa dawa, wakienda gym hawagrow, wanajaribu kula hii hawagrow. So me, I love myself the way I am. So stop body shaming watu wengine. Ukijaribu kuinfluence watu uone kama ati wataweza kuungana na wewe muweze kutusi mtu mimi ama ule mwingine. Haya, hiyo nimepeana mfano na mimi, so ningependa hata ule mwingine, tafadhali tuache. Tafadhali, maumbile ni Mungu aliumba, na wewe ulijipata tu umezaliwa. Uliumbwa ukaumbika na uko mrembo vile ulivyo. Tafadhali stop body shaming others, because when I'm talking about body shaming, I know most of us tukasimama huku tuweze kukutana, wale wengi wana comment hizi za body shaming sana, ama wenye wana body shame watu wengine, YouTubers ama wale wengine, ama nyinyi una reply mtu mwingine message ambayo haifai. Najua wengi wenyu you don't look that good ati kulingana na vile una comment. Ningependa wewe ambaye una comment hapo matusi na kubody shame watu wengine, ningependa siku moja tu tupigie kapicha yako ukiwa umesimama, ukiwa umevaa ka dress kamekushika ama short, tukuone tu physically. So stop body shaming others, na sio jambo mzuri hata kidogo. Remember, sisi ni viumbe wa Mungu na kila mtu ameumbwa kivyake. Kuna mtu ameumbwa tu na mwili na he or she is very okay. Kama anajipenda, mbona wewe umuonyeshe ajichukie ama achukiwe na wengine? Mimi sitajichukia, mimi najisikianga nikiwa mwecheche. Sema mwecheche. Na nasemanga God for kila saa. Vile nilivyo, I appreciate maumbile ya Mungu. So wewe kama u appreciate maumbile ya Mungu ukiniangalia, so well and good. Haya, kuna mwingine ameumbwa ni brown lakini hana mwili. Analingia brown yake juu kuna hao ambao wana mwili lakini wanatamani kuwa wa brown. Get me right? Kuna wengine waliumbwa ni wafupi, wa brown na mwili, wanatamani urefu. So stop abusing people. Namba kitu ingine hiyo nimetaja vitu kadhaa.
Jambo lingine ningependa tuongelelee na ni la muhimu pia, standards za watu. Hapo ningependa watu sana waweze kuelewa. Hata kwenyu pahali umetoka, I think unaweza kuwa hata ni wewe tu uko na namna kwa maisha, na ni Mungu tu aliingilia maisha yako kwa njia moja ama mbili, akakuonea huruma, uende at least ukatoe zinaituga kuruta mbia mucii. So standards zako zisifanye uchukie wengine. Remember, arĩa matarĩ wenye hawana ndio wengi kushinda wenye wako nazo. So ni Mungu hupeana na anaweza chukua. So umaskini ya watu, remember they are not poor because they are not working ama wajitumi, ni siku ijafi, na usione kama watumii akili. Most of them hapa kunao wana akili, ni capital ndio shida. And then kitu ingine nikuambie, remember kunao wamekuwa nazo wakashuka kimaisha na wakajikubali. So stop abusing or provoking people with their life standards. Please. Please. Haya, tuendelee. Kuna kitu ingine ningependa sasa watu waweze kuelewa. Hii mlengo ambao tulianzisha ama mimi nilijumuika nayo. Remember, mi sio mwanzilishi wa YouTube. Na ile studio iliweza kufanya mimi nijulikane ni ya Senior Dave. Please. So ni vizuri wakati mwingine you appreciate hilo jambo tu liliendelea mzuri ama mbaya likafanya tujuane mimi na wewe, ni jambo mzuri. So it's very hard for me kusimama mbele yenyu nipigane na Senior Dave, na kama nimewahi jambo moja ama mbili, niliwahi mwambia pole na niongeze pole ingine, because that is where you know me, na ndio ilikuwa mwanzo wangu mimi nanyi kujuana. So na kwa wewe ambaye uko hapo, uliwahi nifanyia kitu alafu tukakwaruzana kwa jambo moja ama mbili, mimi ni yule mtu ni, hata tukikosana huanga nakumbuka jambo moja tu ulinifanyia and I really appreciate. So naona kama tunapiganishwa hapa kwa mitandao, naona kuna bidii ambayo iko mingi inawekwa ndio tuweze kupigana, kupigana kabisa. Watu mnapenda vita, fans. Hapo wacheni niguze vizuri kabisa hapo, hebu semeni weka mawe, mnapenda vita zaidi. Hii vita lazima tumalize, na niko naona sijui nitataja kuanzia nani next video, tuanzie kuelekea kwa njia ya utaratibu nani watu apologiziane, apologizing. Manake ile kitu inatusumbua sisi sikuwa nime clear throat yangu vizuri, forgive me. Kuna kitu ambayo inatusumbua sisi YouTubers, tunaona ni kama sisi wote we are very good and we are all Mr. Rights and Mrs. Rights, Miss Rights and Mrs. whatever, but hatuko wakamilifu. So ningependa kwanza tumeze ile kitu inaitwa pride, ile inaitangwa pride comes before a fall. 'Cause kila mtu hapa naona ego, ego iko juu. Ati mimi nikishuka ati niambie Senior Dave pole kwa yale nilikukosea, mimi nikiwa Ndolo, ati nikishuka nimwambie pole kwa yale niliyokutendea maovu, inaonekana kama nimekuwa muoga ama mjinga. Ego.
Ati Dave akiona pali alinikosea kwa mfano, hawezi sema pole kwa sababu ataonekana mjinga ama ni kama ameshuka kiwango yake ya, unaona? That is all we are calling. Yani unajisikia sukari sana, na hii sukari itafanya tukuachie wewe sukari zako, je, tukuachie diabetes zako huko. Hatuta continue na hizi masukari. Watu washuke wa apologize, yani let's stop hii ego hii. Pale tuko na our guy here Mazuri. Mazuri ni mkosee, siwezi mwambia pole na ni apologize na tu reconcile, inaonekana mimi ni mjinga. Yeye hawezi niambia pole. No, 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 no. Na wengineo tafadhali ambao tuko na mpaka Simeon, Uncle Simeon, pahali ulipo na kusalimia sana. My friend, wakati mwingine unafanyaga nikiwatch video zako, before I watch I start laughing. So but there is something I would like you to communicate kidogo tu, hata kama ni kunipigia simu, tujaribu kuleta mahusiano mema because na yeye sometimes we are very tough. Okay, ni vizuri wakati mwingine tunajifanyia counseling, vita isiendelee sana, because when you continue fighting every now and then, ukiona watu wanapigana sana na hakuna mwenye anashuka, jua kuna shida, jua kuna shida. Sitaki kusema ati ni shida ya akili ama nini, because hawezi kuwa sisi wote ambao tumekuwa tukipigana ni shida ya akili tuko nayo. No, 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 no. So ati Simeon hawezi sema pole, nilikosea huyu. Tuko na our brother, another guy we call Dante. He's our brother. Dante, pali uliposalimika sana, na pali unasema ulienda kuniangalia ukakosa hata siku hapo ni mtu mwingine. Ule mtu ako hapo sahii anaitwa Deno, na mimi hapo walikuwa wananiita Dante. Dante kama huyu Dante wa YouTube, huyu director Lee. Hapo walikuwa wananijua Dante. Juu jina yangu ni Duncan, wengi wenyu mnajua. So the time you went there ukapata siko hapo, ni hiyo time tu umepata nilirudi kwa mitandao. Kama siku 3 nyuma nilikuwa nimeacha kazi hapo kwa sababu ya mambo mawili matatu. So hapo nikwambie that is why ulienda ukapata ni mtu mwingine yako. Point of correction. Sasa kuna Dante ni ndugu yetu pia. Ati nami nikimkosea siwezi kumwambia pole ama ni apologize tuweze kuendelea kwa mlengo mzuri, ama niendelee kumind my own business, mwingine aendelee kumind his or her own business. So mi ati nikikosea Dante siwezi mwambia pole. That's not maturity. So ati ningetaka tuishi kupigana mpaka tuone who is powerful. Power ya what? Ati Dante akinikosea mimi hawezi ni apologizia kwa sababu anajisikia mtamu sana, ama mimi najisikia mtamu sana. So hii mzunguko ya watu wote vile nataja, sitaji ati tutengeneze vita. Nataka kwanza tuwe na kimya ya kujifikiria kwamba nilikuwa naanzisha hii mlengo nipige Senior Dave ama nipige Dante ama nipige Simeon ama nipige Malaika ama nipige, sorry, Malaika nilisema sitakutaja, but sijakutaja kwa njia ya vita. Ama Malaika alikuwa anaanzisha mlengo yake ndio apiganange na Simeon na wengineo, ama group fulani ilikuwa hapo iungane ielekee Senior Dave ama Dante ama boy mdogo hapa. Hiyo sio yenye mlengo ilikuwa, tafadhalini. Hiyo ni chuki ya hali ya juu. So ile kimya nataka tuwe nayo, si ati ukose kupost ama ukose kuambia kitu jambo la muhimu kwa mtandao. Ile kimya, acha niweke kitabu chini kwanza, ni ya ufikirie kama kuna jambo lingine ambalo tunaweza fanya, na kama hakuna ni ya kupigana, ukae kimya tu, utafute jambo lingine Move on that side, I move on the other side, the other person the other side. Yani tuache kucollide, tuache kukuaruzana kuaruzana. Siwezi sikia vizuri ati kila siku nawekwa kwa mdomo kwa njia ya vita, matusi, kutakia wengine maovu. No, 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 please. Ile kitu ningetaka ni umoja. Manake nilikwambia hapa tunagawanya mafans. Na nikakupatia mfano mzuri, nikakwambia hivi, watu unaweka video kuhusu vile mambo imeenda wrong ama kwa yoyote ile, unapata wameview 10K, 8K, lakini subscribers wako ni less than. What does that mean? Na nikauliza vizuri hapa YouTubers, kwanza nyinyi tujibiane hapa. Are you helping us to grow? Wale ambao mko juu yetu, unapata video unaweka watu ambao wana watch ni 10K but subscribers ni 1K na 2K. What is that? Na niliwaambia let's come together kama vile tulianzisha tukiwa pale Studio A, na tuache kujisikia sukari. Ile vita iliyoko katikati, cool down, mwambie mwenzako, bro, hii vita wacha ishie hapo, wacha kunitaja, sitakutaja. Kama vile mimi nakuanga mzuri sana na kwa kushuka, mimi hushuka haraka sana. Ndio hii vita tuache kutengeneza ati ule akiongea hivi matusi anaelekeza ule, ule akiongea hivi tunajua tu akiingia anakuja kutusi ule. No, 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 no. Tafadhalini, tafadhalini. Manake mimi kuna jambo nilikuja kushuhudia. Hakuna pahali tunaenda, hakuna pahali tunaenda, na tunaweza shikana tupige mtu mmoja, tupate mpaka watu wanataka kujua ni kwa nini anapigwa. So more people wanakusanyika kwake kujua why, wakiendelea wanaendelea kumpiga ama nini kumpenda, situjiulize. So badala ya hiyo, kuna pahali hata tunafikanga, if you can't defeat them, join them, or if you won't join them, look for another direction. Na hii itatufanya tuheshimiane na itaweza kufanya tusonge mbele. Manake hapa inaonekana kila mtu sasa atakuwa ana cook a different story, unajaribu ku influence fans. No fans pale, ile kitu inaitwa comment section, hiyo ni free platform kwao ya kuenjoy. Ana comment matusi, ana provoke, anaongea vitu mbaya mbaya. So hiyo kitu ningependa tuweze kuacha na tuache kabisa tafadhalini. Kama hautaweza kujumuika na wengine ureconcile, muapologiziane, just toa mtu kwa mdomo, fanya kitu ingine. Tuta watch na tuta like, tuta share na tuta subscribe. So kuna mambo ingine mingi ningependa tuongee, lakini kwa sababu ya masaa na mambo ingine mingi, so kindly allow me tupatane next video tuweze kuongea mambo mingi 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 mingi, mambo na maturity, mambo na hali ya afya ambayo huanga wakati mwingine inaweza tu affect sisi kimaisha, ikiwa ya muhimu ama isiyo ya muhimu. Unapata maybe by that time someone is talking too much but something is disturbing his or her mind. So for this and more, I'd like you to meet me in the next video. I love you all. I'm Ndolo, Dr. Bumba 001. Subscribe, subscribe, share, like. Hiyo yote itanisaidia tafadhali. Kwa wale hamjasubscribe kwa channel yangu, tafadhalini subscribe kwa ukiwatch video zangu ama kunisikiza. Mostly sijakuwa nikiweza kwenda field, but chochote ninazozungumzia hapa na wewe ama unanisikiza, tafadhali nipe view yako, nipe like yako, uweza kushare, na kama uja subscribe, subscribe please. Na kwa YouTuber mwenzangu please, ambaye hujamsubscribia kwa sababu uliweza kuenezewa uvumi mbaya uka unsubscribe, Please subscribe again, na kama unaweza kusubscribe mara mbili, well and good, na usikose kuguza ako kakengele unotify. Ni vizuri tu, utakuja kufungua channel pia wewe, na tutajumuika hapo, useme nataka munipe like zenyu, subscription zenyu, na muweze kushare na mnisaidie kugrow. Alright, ni mimi wenyu boy mdogo all the way, weka mawe hii safari tuende mpaka suluhisho ipatikane. Sema weka mawe, weka mawe, weka mawe. Hey, ni mbaya vita hii ni mbaya. Love you guys. Until next time, let's meet the next video. Bye bye.